Tumefika, tumesimulia wenzetu, tumepiga picha, tumeonekana na sisi tulikuja. Hapana. Kwa hiyo ukitoka leo hapa hii, leo kila kitu ulichokisikiliza kipeleke kwenye matendo, kikubadilishe. Tutakapokuja tena mwaka mwingine tusemezane pamoja kwamba kile ambacho nilikisikiliza mwaka jana kimenipigisha hatua kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, na leo hii na mimi nasimama mbele kuwaambia watu wengine wapige hatua zaidi. Hayo ndio yatakuwa mabadiliko.
Piga makofi.
Kwa sababu hata mimi kusimama leo hii hapa ilikuwa pia ni ndoto. Nilikuwa natamani sana niweze kusimama na kuweza kuongea na watu, nikaa najaribu kujifunza. Sometimes naalikwa pia kwenye makanisa, naenda naongea na watu na washauri, marafiki na washauri. Lakini leo hii kuja kusimama hapa kwa sababu nilitumia kile nilichojifunza kwa matendo na nikaendelea kukifanya, kukifanya bila kujali watu wanaongea nini, wanaweza kukuambia nini, wanakupiga mawe vipi, lakini yale mawe yanayokupiga yote unayabeba, unajenga gorofa kubwa zaidi.
Piga makofi mengi na vigelegele wakina mama.
Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho napenda kuambia ni kwamba usiogope wala usijione kwamba jinsi ulivyo ndio imefikia mwisho wako. Hapana, nafasi bado unayo, tena kubwa sana. Hata kama umri wako umeenda, mara nyingi tunasema mafanikio hayana umri, mafanikio hayana jinsia, wala hayana rangi wala kabila. So bado nafasi ya kwako bado ipo pale pale. Haijalishi umeshaambiwa maneno mangapi, haijalishi sometimes hata ndugu yako wa karibu hivi amekwambia vitu vingapi vya kukatisha tamaa, lakini wewe mwenyewe upe moyo wako nafasi wa kusema bado nina nguvu, bado ninaweza, nitapiga hatua zaidi na zaidi na zaidi. Haijalishi niko kwenye nafasi gani, lakini bado naendelea kusonga mbele na zaidi. So endelea kujifunza, usikate tamaa, endelea kujifunza zaidi na zaidi, na kile unachojifunza kifanyie kazi mara zote. Usikubali kukatishwa tamaa na kitu chochote. Kwa hiyo kwenye upande wa biashara pia utaweza kufanya vizuri, hata kwenye upande wa shughuli nyingine utafanya vizuri. Kwa hiyo mimi bado naendelea kufanya kazini, shuleni bado naendelea kufundisha. Kwenye biashara nimeajiri vijana wanaendelea kufanya kazi, na mimi kama msimamizi nawasimamia kwa kipindi ambacho nipo. Lakini pia kwenye taasisi bado naendelea kufanya kazi na kuendelea pia kupata nafasi za kusafiri nje ya nchi mara kwa mara kwa ajili ya kuendelea kuongea na watu na kuendelea kujifunza zaidi na kuendelea kujifunza zaidi, kuwabadilisha wengine. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo hata kwako pia vina uwezo wa kuja hata kama hauna pesa. Lakini je, kichwa chako ambacho Mungu amekujalia umekitumia kwa nafasi gani? Leo hii lazima ujiulize. Unaona changamoto nyingi, unaona umekwama, umekwama, unawaza tu pesa, lakini je, umefikiria nini kwa akili ambayo Mungu amekujalia? Umeitumia kwa nafasi gani ili iweze kukuvusha zaidi ya pesa? Tumia akili yako iweze kutafutia pesa na mambo mengine yote yatafuata.
Hutakiwi kumuonea huruma, sawa sawa. Hiyo ndiyo kauli mbiu yake. Wangapi wamekunywa chai kwake, msosi kwake? Mimi ni mmoja wapo. Unaruhusiwa kupiga naye picha unavyoweza. Kuna mtu ana swali kweli kwa ushuhuda? Nimeomba msimuonee huruma na msimuonee huruma na msianze kulia, maana mkianza kulia mtakuwa mnamkosea sana. Maswali mawili tu.
Naomba nisogee karibu naye kwa sababu ameniinspire sana. Napenda nikushike mkono. Nimesoma vitabu vingi, lakini message ambayo niliwahi kuipata kwenye kila kitabu ambacho kinamtia mtu nguvu kinasema kwamba maneno ya aliyefanikiwa, hata sura yake ni ujumbe kwa mtu ambaye anataka kufanikiwa. Sasa nashika mikono yake, ina maana kuna message ambayo mimi hata kama nikilala nikifikiria itakuwa inanikumbusha kufikiria, kufanya kazi na kutokuchoka katika mapambano. Sasa kuna ujumbe mmoja ambao naomba ni useme, ambao ameusema hapa. Amesema kwamba usisubiri kuchaguliwa, jichague mwenyewe. Hapo ndo naweka wino na koleza. Nakushukuru sana. Asante sana.
Hongera sana, amefanya jambo la kiroho. Kuna mapasta hapa.
Mi ningependa nijue changamoto zipi, labda alianzaje na kitu gani kilichotokea katika maisha mpaka kufikia huko. Maana nilimfuatilia Helen Keller ambaye alikuwa ni Marekani na wa kwanza kuwa kiongozi wa chuo kizima na ni kiziwi. Sasa nimependa anaonyesha kama Helen Keller kwamba naye anaweza akafanya makubwa kama yeye alikuwa kiziwi, Ila alikuwa ni kiongozi mkubwa wa chuo. Kwa hiyo nataka nijue alianzaje na ilikuwaje, yani kama history background mtu ajue afahamu.
Sophie.
Asante. Ni kwamba kwenye kuanza, mimi wakati niko shule, kwa sababu nimezaliwa nikiwa katika hali ya ulemavu, lakini kuanza kwamba nimesoma shule ndiko ambako nimeanzia kujijengea uwezo zaidi, kwa sababu shule zote nilizosoma nimesoma boarding. Kwa hiyo sijawahi kusoma shule ambayo naenda na kurudi nakaa nyumbani kwamba labda nitasaidiwa na mama, nitasaidiwa sijui na dada. Hapana. Shule zote nilizosoma nilikuwa nasoma boarding ambazo unajisaidia mwenyewe na unafundishwa kufanya kazi zote mwenyewe. Sisi shuleni kwetu tulikuwa tunasoma, kama shule mtu anaifahamu inaitwa Jeshi la Wokovu. Ni shule ambayo ilikuwa ina watu wenye ulemavu peke yao wanasoma hapo primary, lakini pale hakuna kujionea huruma. Kuanzia kufagia maeneo sehemu zote, unaenda mwenyewe unafagia, na asubuhi kipindi kile cha primary kuwahi namba, lazima ukimbie utoke bwenini. Kama unajua kukimbia ndio utajua staili gani ambayo utakimbilia nayo. Unatoka bwenini unaenda kuwahi namba, na ukichelewa basi utaadhibiwa, utachapwa kama watu wengine. Kwa hiyo kuanzia pale nilianza kujengea uwezo, kumbe kwamba mimi sio mtu wa tofauti kama wengine ambavyo wanavyonifikiria. Mimi ni mtu wa kawaida na nina uwezo wa kufanya vitu vyote kama watu wengine. Kwa hiyo kuanzia hapo sikuweza kujiona kama kuna kitu kingine cha tofauti.
Kofi mengi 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 mengi.
Kwa hiyo ndio maana nikaweza kuchanganyika na watu wengine na kuweza kuwashauri. Kwa hiyo mimi nikisimama, wewe unayaona haya magongo, unaona ulemavu, lakini mimi siuoni. Mimi najiona tu kawaida, I'm comfortable kufanya chochote kile na kitu chochote kile nina uwezo wa kufanya. Na ndio maana naendelea kusimama imara na kusema ninaweza na ninaweza zaidi. Na wakati niko chuo nilishaikuwa pia, niliwahi kuwa kwenye bunge la wanafunzi wa chuo. Lakini pia namshukuru Mungu hata nilivyomaliza na kuendelea na harakati nilipata tuzo ya Malkia wa Nguvu 2017 katika Inspiration Icon. Lakini sikuishia hapo, pia nilipata tuzo ya UN ambayo inaitwa Human, ambayo inahusiana na masuala ya Humanity and Justice. Kwa hiyo zote hizo ziliendelea kunionyesha kwamba kumbe ninaweza, haina haja ya kuwa na ulemavu wala nini, mimi ni mtu wa kawaida kama watu wengine. So usinionee huruma, niambie chochote, niulize chochote, tufanye kazi wote pamoja, tusonge mbele, tupige kazi.